Bado niendelee kuwasihi Watanzania kwamba waendelee kukiamini chama, lakini waendelee kuiamini serikali. Na kwenye hili ukisoma ibara ya 20 kifungu kidogo B, kifungu kidogo A na kifungu kidogo C, tumezungumza vizuri sana kwenye hilo swala la tozo ambalo kuna ndugu yangu mmoja ameuliza hapa kwamba yawezekana tumechelewa ama na tunakwenda kwenye ziara. Hapana, hatujachelewa. Nilikuwa napitia kwa haraka haraka na ndiyo maelekezo ya ilani yanavyosema kwamba kila penye vikwazo Chama cha Mapinduzi kitahakikisha kwamba kinapunguza vikwazo hivyo kwa ushirikishwaji wa moja kwa moja kwa kila Mtanzania. Kwanza kwenye mifumo rasmi ya kifedha. Ukisoma ilani kifungu A, kifungu B, kifungu C kimezungumza vizuri sana kuhusiana na namna ambavyo mifumo hii ya TEHAMA itakwenda kutumika katika kipindi cha 2020 2025. Na kwenye hilo tumesema kwamba tutatengeneza mpango kabambe 2019 2020 2029 2030 ambao utatoa mwongozo na utatuelekeza namna nzuri ya kwenda katika mifumo hiyo ya TEHAMA. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba haya ambayo tumeyazungumza ya kutoa ulinzi kwa Watanzania kwenye mifumo hii chama kinasimamia. Na ndio maana nikasema kwamba Watanzania waendelee kutuamini, lakini Watanzania waendelee kuwa watulivu kwa usikivu wa Rais Samia Suluhu Hassan. Hata swala hili la tozo chama kimejadili na kuielekeza serikali. Ni kweli nikubaliane na wewe kuhusiana na hali ya maisha, na tumekuwa tukizungumza hili, si Tanzania tu ndugu zangu, tukiwa wakweli wote mashuhuda, si Tanzania tu. Tumekuwa tukipita kwenye ziara sisi kama viongozi tumekuwa tukizungumza na Watanzania na kuwaelimisha namna gani ambavyo mabadiliko ya kidunia yanavyokwenda sasa hivi. Na pia tushukuru na tuipongeze serikali yetu kwa namna ambavyo imekuwa makini sana katika kupunguza makali. Wote mashuhuda Rais Samia namna ambavyo ametoa ruzuku kwenye mafuta. Wote mashuhuda serikali ya Rais Samia namna ambavyo imekuwa mara kwa mara ikifuatilia mwenendo wa biashara nchini. Lakini wote mashuhuda serikali ya Rais Samia namna gani ambavyo imekuwa karibu na wafanya biashara kuwasihi kwanza kuwa na ubinadamu, lakini pili kuondoa ushindani kwamba wanaweza wakatengeneza mazingira ambayo yanaweza yakamuumiza Mtanzania, lakini wanaweza kutengeneza mazingira ambayo yanaweza yakakwamisha juhudi za Watanzania katika kutengeneza njia za kujipatia kipato. Kwa sababu wakiongeza bei, kila Mtanzania naye inabidi aongeze jitihada zaidi katika kujituma na kupata fedha za kumudu maisha hayo. Wakipunguza bei, wanatusaidia sana katika kupunguza umasikini. Wito wangu kwa wafanyabiashara, tuendelee kuwa wazalendo, lakini wito wangu kwa wafanyabiashara, sisi wote ni Watanzania. Dhamira ya serikali yetu ni njema, lakini dhamira ya rais wetu ni njema. Tunaye rais msikivu, tunaye rais ambaye anashaurika, tunaye rais ambaye wakati wote sikio lake liko kwa wananchi wa chini kabisa kusikiliza vilio, lakini wakati wote macho yake yako kwa wananchi wake kusikiliza mwenendo mzima wa hali ya mambo yanavyokwenda ndani ya nchi yetu. Ni imani yetu kwamba sisi kama chama ambao tuna jukumu la msingi kabisa katika kuisimamia serikali, haya ambayo tumekubaliana kupitia kamati kuu yatakwenda kutekelezwa na serikali na muda sio mrefu. Changamoto hizi ambazo zimejitokeza, nikiri tu kwamba hakuna mafanikio yasiyo na changamoto na hakuna changamoto ambazo zinakosa mafanikio. Siku zote mambo haya mawili yanajitegemea. Niwaombe wa Tanzania kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, lakini niwaombe wa Tanzania waendelee kumwamini Rais Samia Suluhu Hassan. Ana dhamira njema sana, ana dhamira njema sana na Watanzania, lakini ana nia thabiti ya kuwatumikia.